Mchezaji Gabriel Jesus amekuwa ni sehemu muhimu ya kikosi cha Pep Guardiola cha Manchester City kinachoongoza ligi kuu katika msimu huu, lakini muda wake katika uwanja wa Etihad unaweza kuisha hivi karibuni. Mabao 8 ya Jesus na assist 8 yamesaidia Manchester City kufikia pointi 90 huku kukiwa na mchezo mmoja kumalizika na kutoa ubingwa wa tatu ndani ya miaka 4. Akiwa na umri wa miaka 25 pekee, haishangazi kwamba Guardiola ana nia ya kuendelea kumshikilia kwa miaka mingi ijayo. Lakini hata hivyo, ujio wa Erling Haaland na Julian Alvarez unaweza kuona tu muda wake wa kuwa katika klabu ya Manchester City unapungua, na sasa kutokana na hali hiyo, Mbrazili huyo anatarajiwa kumfahamisha bosi huyo wa Uhispania kuhusu uamuzi wake wa kuachana na klabu hiyo mara tu msimu utakapokamilika siku ya Jumapili. Sasa klabu ambazo zimetajwa kuwania saini yake endapo tu atakuwa ameachana na klabu ya Manchester City ni pamoja na klabu ya Newcastle ambao wameingia katika kinyang'anyiro wakiwa tayari wamekwisha kuanza kujijenga upya kwa ajili tu ya kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri katika misimu ijayo. Klabu nyingine ni AC Milan ambao wao pia wameonyesha nia yao ya kutaka kumsajili Gabriel Jesus. Timu nyingine ni Juventus ambao nao pia wanataka kujiimarisha zaidi wakiwania saini yake, lakini bila kusahau Mikel Arteta wa klabu ya Arsenal, yeye anaonekana kama anatajwa zaidi katika kuweka nguvu kutaka kunasa saini ya mchezaji huyu. Sasa swali linabaki, vigogo hao wanakutana kila mmoja akiitaka saini ya mchezaji huyu ambaye ni mahiri pia katika wachezaji muhimu sana waliokuwa katika klabu ya Manchester City. Sasa nani atafanikiwa kumchukua? Tunaendelea kusubiri, lakini ligi kuu kesho kutwa Jumapili ndio inafikia tamati. Bana we. Mimi naitwa Harith Jaha.